Ndugu wanahabari, kutokana na ongezeko la wanafunzi wanaotarajia kujiunga na kidato cha kwanza kuwa kubwa kwa mwaka unaofuata 2023 ukilinganisha na nafasi nilizozitaja 454,902 zitakazoacha wazi na wanafunzi wa kidato cha nne, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia kutoa kiasi cha shilingi bilioni 160 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 8,000 vitakavyoweza kupokea wanafunzi 400,000. Jambo hili ni kubwa sana kwa sababu katika shughuli za maendeleo mahitaji ni mengi sana. Mheshimiwa Rais angelizia kiasi hiki cha bilioni 160 kiende kwenye vipaumbele vingine, lakini kwa kujali elimu na kwa kutambua kwamba ni haki ya kila mtoto kupata elimu bila kujali hali ya uchumi wa wazazi wake. Kwa Mheshimiwa Rais imempendeza pamoja na vipaumbele baina ya vipaumbele, basi hizi bilioni 160 zitolewe ili tuweze kujenga madarasa 8,000 ili kuweza kupokea wanafunzi hawa ziada ya matokeo ya elimu bila ada kwa ajili ya Januari mwakani 2023. Fedha hizi tayari zimeingia kwenye akaunti za shule za sekondari 2439 zilizoainishwa kuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Kwa sasa fedha hizi zimeshatumwa na kupokelewa kwenye halmashauri zote nchini 184 kulingana na upungufu uliowasilishwa na kila halmashauri husika. Sasa kwenye hili naomba tuelewane. Hizi fedha bilioni 160 tunaenda kujenga madarasa 8,000 kupokea wanafunzi 400,000, hiyo ziada ambayo nimeitaja, na zinaenda kwenye shule za sekondari 2439. Sasa likija swali ni vigezo gani vimetumika kwenda kwenye hizi shule, ni kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI imetoa mgao huu kulingana na wasilisho ambazo zimetoka kwa kila halmashauri juu ya upungufu. Kwa hiyo ni gap based. Nadhani hili tumeelewana. Ndugu wanahabari, pamoja na fedha za ujenzi wa madarasa mapya 8,000, serikali ya awamu ya sita katika mwaka wa fedha 2021/22 ilitoa jumla ya shilingi bilioni 108 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za kata 231. Hizi ndo zile shule ambazo tulipeleka milioni 470. Kwa hiyo jumla ya shule hizi ni 231 kote nchini. Shule hizi ziko katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Shule hizi zikikamilika zinatarajia kupokea wanafunzi mwezi Januari 2023. Kwa hiyo zile na analysis nilizozisema za upungufu, hii hesabu ya haya madarasa pia iko kwenye hesabu hiyo. Naibu Katibu Mkuu, nimekuwa nikipokea malalamiko mengi kutoka kwa ajira mpya ya walimu 9800 ambao tuliajiri. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia kibali na ninawapongeza vijana hawa 9800 ambao walipata ajira za ualimu, lakini kuna changamoto ambazo waajiriwa hawa wapya wanakabiliana nazo baadhi. Kwa hiyo niwaelekeze mzifuatilie na tuzifanyie kazi. Nimekuwa nikipata malalamiko kutoka kwa walioajiriwa hawa wapya kwamba baadhi ya wilaya bado pesa za kujikimu walimu hawajapata, lakini vile vile hata viwango vya malipo lazima mfafanue, ni flat rate ama sio flat rate. Kama sio flat rate, vigezo ni vipi, ili kuondoa hii sintofahamu ambayo inaendelea. Kwa pamoja na maelekezo mengine, Naibu Katibu Mkuu, ili mlifanyie kazi na kwa namna ambavyo mtajipanga mtoe ufafanuzi. Ni halmashauri ipi bado walimu hawa hawajapata, kwa nini na wanapata lini, lakini hata mwongozo wa malipo kama kuna viwango vinatofautiana, kwa nini huyu anapata kiasi hiki na huyu anapata kiasi hiki, ili waweze kupata ufahamu na waweze kuwa watulivu na kuendelea kutimiza wajibu wao wa kutoa huduma ya elimu kwa watoto wetu.